This November, we will come together and declare with one voice.
Ni mbio kuelekea uchaguzi wa urais Marekani. Novemba 5 mwaka 2024.
In order to make America great and glorious again, I am tonight announcing my candidacy for President of the United States.
Wagombea kutoka vyama tofauti tofauti.
So nothing is outside of the realm of possibility, and I'm going to keep fighting as hard as I can to win this election.
We need you to be part and parcel of wrestling with this corporate duopoly, this two-party system.
People are tired of being thrown under the bus by wealthy elites and their bought politicians.
Leo tunamwangazia Chase Oliver.
But here's the thing that neither the Democrats or Republicans are going to tell you. Both of them have been driving up inflation.
Chase Oliver, mgombea mwenye umri mdogo zaidi anayewania kiti cha urais wa Marekani kupitia chama cha Libertarian akiwa na umri wa miaka 39. Tarehe 16 mwezi Agosti mwaka 1985 jijini Nashville katika jimbo la Tennessee alizaliwa Chase Oliver. Alianza harakati za kulisaka tonge angali akiwa na umri wa miaka 13 akifanya kazi kwenye mgahawa. Mgombea huyu alihitimu elimu yake ya juu katika chuo kikuu cha Georgia ambapo alipata elimu yake ya juu na maarifa yaliyomwezesha kuimarisha uwezo wake wa uongozi na uelewa masuala ya kijamii na kiuchumi.
Raise your hand if you have a child. Raise your hand if you're a parent here in the crowd today.
Mwaka 2010 aliingia rasmi kwenye ulimwengu wa siasa akiwa ni mwanaharakati aliyepinga vikali vita vya Iraq enzi za uongozi wa rais mstaafu wa Marekani George Bush. Mwaka huo huo aliamua kujiunga na chama cha Libertarian ili kuendeleza harakati zake za siasa. Mnamo mwaka 2020, Chase Oliver kupitia chama cha Libertarian aligombea nafasi katika baraza la wawakilishi katika jimbo la Georgia ambapo alipata kura za asilimia 2. Lakini hii ilimpatia nafasi na fursa ya kuibua mijadala kuhusu uhuru wa mtu binafsi, haki za kiraia na umuhimu wa mabadiliko ya kisiasa. Mwaka 2022, Oliver alijitosa tena kwenye siasa na kugombea nafasi ya seneta katika jimbo la Georgia akichuana na seneta aliyekuwepo madarakani Raphael Warnock na mpinzani mwingine Herschel Walker. Katika mdahalo uliowakutanisha Oliver na mpinzani wake Raphael, Oliver alionekana kuwa mtu mwenye sauti huru. Matokeo ya uchaguzi huo wa seneta katika jimbo la Georgia mwaka huo hayakuwa mazuri kwa Oliver, kwani alipata kura asilimia 2.1 huku Raphael akipata kura za asilimia 49.4, Herschel Walker akipata kura za asilimia 48.5. Chama cha Libertarian kimempatia ridhaa Chase Oliver kupeperusha bendera kuelekea uchaguzi wa urais utakaofanyika Novemba 5 mwaka huu. Kuelekea uchaguzi huu, mgombea huyu anajitahidi kuvutia wapiga kura waliochoshwa na mvutano wa kisiasa usioisha kati ya vyama vikuu viwili nchini Marekani ambavyo ni Democratic na chama cha Republican. Akiwa na imani kuwa atafanya vyema katika uchaguzi huu, Oliver ameandaa mipango thabiti ya kisera katika kuhakikisha Marekani inafikia kule inapotakiwa kufika. Mgombea huyu amepanga kulifanya taifa la Marekani kuwa na uchumi wenye tija. Ameahidi kuwa kama akipatiwa ridhaa ya kuwa rais, basi atafunga mianya ya kisheria inayozipa kampuni zenye uhusiano wa karibu na maafisa wa serikali ambayo inakandamiza ushindani na ubunifu katika soko huria. Anaenda mbali zaidi na kusema kuwa atadhibiti matumizi ya fedha serikalini. Katika sekta ya elimu, Chase Oliver ametoa ahadi kuwa atalitaka bunge la Congress kuondoa riba ya mikopo ya sasa kwa wanafunzi nchini Marekani. Mtazamaji, Hadi kufikia hapa tunafunga tamati ya historia hii fupi kumhusu Chase Oliver ambaye ni mgombea kupitia chama cha Libertarian. Tukutane wakati mwingine kuwaangazia wagombea wengine.